Hii ajali ambayo ilitokea juzi kati hapa baada ya watalii watano kwenda chini ya bahari kwa ajili ya utalii wa meli ya Titanic ambayo ilizama mnamo mwaka 1912. Na bila shaka hawa watalii watano watakuwa wamefariki dunia. Na kitu ambacho kitakuwa kimewaua ni kitu kimoja hivi, kwa lugha ya mashenzini tunakiita implosion. Na implosion sasa ni kinyume cha explosion. Na kwa wale wajivuni sasa ambao walisoma physics tunafahamu kuwa pressure ndani ya maji inaongezeka na kina cha maji. Kwa hiyo sasa inamaanisha kuwa kadri unavyozidi kwenda chini ya maji kabisa, chini ya bahari, mgandamizo nao pia huongezeka. Na wanasayansi wameprove kwamba kadri unavyozidi kwenda chini ya bahari mita 10, pressure huongezeka kwa baa moja. Na wanasayansi wanaamini kuwa bila kutumia suti na vifaa special, mwili wa binadamu hauwezi kudive zaidi ya mita 20 kwenda chini. Yaani ukivuka mita 20 kuna uwezekano mkubwa wa kupoteza maisha.
When you're going down atmosphere after atmosphere after atmosphere, eventually your lungs go from normal size to being the size of a fist because that gas is getting so compressed.
Na baada ya kutokea taarifa kuwa hichi chombo ambacho kimekwenda chini kabisa chini ya bahari kimepoteza mawasiliano, kuna wataalamu mbalimbali ambao wanahusika na mambo ya bahari walitambua kuwa bila shaka hichi chombo kimepotea na bila shaka ilikuwa ni implosion. Na mtu maarufu kabisa ambaye alitambua kuwa ni implosion alikuwa mchizi mmoja hivi alikuwa anaitwa Robert Ballard. Na Robert Ballard sasa ni mwanasayansi huyu wa mambo ya bahari na vile vile ni profesa nchini Marekani. Na huyu mchizi sasa mnamo mwaka 1985 ndiye aliyegundua mabaki ya meli Titanic chini ya bahari baada ya kuzama mnamo mwaka 1912. Na fikra zake za kwanza kabisa baada ya kusikia ajali bila shaka ilikuwa ni implosion, na hii ndio interview yake.
Well, when it happened, both Jim and I were at sea on that Sunday, and Jim called me and told me about it, and we both instantly knew that it was gone. Once the data we heard that they were experiencing trouble, they were on their descent, and then when the tracking system went out and everything went out, the only way you could explain it was a catastrophic implosion. And we all have not talked to anybody because we knew today would be the day when it would be confirmed. Right, Jim?
Na mchizi mwingine maarufu ambaye bila shaka alifahamu kuwa hii kitu ni implosion alikuwa mchizi mmoja hivi alikuwa anaitwa James Cameron. Na kwa washikaji ambao wanapenda mamovie tunamfahamu James Cameron katika movie zake za Terminator na bila shaka movie ya Titanic. Na huyu mchizi James Cameron sasa alikuwa kashawahi kwenda chini ya bahari katika mabaki ya Titanic zaidi ya mara 30. Kwa hiyo sasa mchizi, ingawa yeye sio engineer, ila kwa muda mrefu sana amekuwa involved katika kudesign vifaa mbalimbali ambavyo vinakwenda chini ya bahari. Kwa hiyo sasa mchizi baada ya kusikia hii taarifa bila shaka alifahamu ni implosion. Na situation nzima ya uokoaji ilikuwa ikimuumiza sana kichwa James Cameron, kwa sababu alikuwa anaamini kuwa media pamoja na uokoaji walikuwa wanadanganya wafiwa kuhusu sauti kule sauti hapa, ila kiuhalisia ilikuwa ni too late.
But I can't imagine what these poor families have been through over the last 4 days, being given false hope here, banging noises, da-da-da, this and that. And it must have been.
Na inasemekana yani ya maengineer Ocean Gate hawakufuata standard katika kutengeneza mtambo wao, ila kwa bahati mbaya sasa au bahati nzuri hizi standard zilikuwa zina limitation katika international water. Kumbuka sasa meli Titanic ilizama mnamo mwaka 1912 katika international water. Kwa inamaanisha sasa hii submarine ya Ocean Gate ilikuwa haijafanya test za kutosha, yani kuna uwezekano mkubwa hii mashine ikawa na uwezo wa kusafiri katika safari mbili au tatu, ila zaidi ya safari hizo mambo huweza kwenda mrama. Na baada ya ajali kutokea sasa, kulikuwa kuna speculation katika mitandao ya kijamii kuwa kuna uwezekano mkubwa hii ajali ikamsababishwa na pilot kutumia controller ya game kuendesha hii submarine. Ila kiuhalisia sasa, kama ushawahi kusoma masomo ya kiinjinia, hii haiwezi kuwa issue. Na kwa bahati nzuri mtaalamu hapa mambo ya bahari pamoja na vifaa vya electronics alielezea kuwa hii kitu haiwezi kuwa sababu ya hii submarine kupata hii ajali.
When you walk in your house, you turn your light switch on, right? How complicated is that? So we use various types of computer interfaces to talk to the instruments that we built. And the simpler, the better.
Na inavyoonekana sasa, ingawa testi nyingi zikufanyika, je, ni kitu gani ambacho kilisababisha huu mtambo kuingia chini ya maji? Na inavyoonekana sasa, kitu kikubwa kilikuwa ni pesa.
Yani Ocean Gate sasa waliamua kwenda chini kule ili kumaximize profit kutokana na ushindani wa makampuni mengine. Yani pesa kwanza, usalama wa watu baadaye. Na kitu kingine chenye ukakasi sasa ambacho kinawasumbua watu hadi sasa, yani kama mainjinia pamoja na maphysicist wanafahamu kuwa kadri unavyozidi kwenda chini ya maji pressure inazidi kuongezeka. Je, si wangeweza kuzuia implosion? Na wataalamu wengi sasa katika mambo ya ocean pamoja na engineering wanaamini kuwa yani mistake ilifanyika katika kudesign hizi kuta za hii mashine ya Ocean Gate Titan. Yani hizi kuta zilitengenezwa kwa kutumia material za aina mbili, yani mchanganyiko wa carbon fiber pamoja na titanium. Na hii sasa ndio ilikuwa ni bonge moja la mistake, kwa sababu hizi material mbili za carbon fiber pamoja na material ya titanium zina tabia tofauti katika joto pamoja na mgandamizo. Yani zinatanuka na kusinyaa katika rate tofauti. Na kwa wale washikaji ambao wamesoma physics sasa tunafahamu kuwa unapokuwa na meto mbili ambazo umeziunganisha kwa pamoja na ukaamua kuzipiga moto, hizi meto zita expand katika rate tofauti. Kwa hiyo inamaanisha sasa meto moja itakuwa ndefu zaidi kuliko meto nyingine. Kwa unavyoziunganisha kwa pamoja sasa hii kitu inasababisha kupinda kwa hii bimetal strips. Na ukiamua kwenda kinyume na hii process, yani ukaamua kupunguza joto katika bimetal strips, inamaanisha sasa kuna meto moja itasinyaa zaidi kuliko meto nyingine. Na hii situation sasa mainjinia na wanasayansi wanaamini kuwa ndio ambayo imetokea katika submarine ya Ocean Gate Titan. Na kama tunavyofahamu sasa, unavyozidi kwenda chini ya bahari, mgandamizo unazidi kuongezeka na vile vile joto ridi linazidi kupungua. Na mgandamizo juu ya submarine inasemekana ni sawasawa na uzito wa Eiffel Tower kutoka nchini Ufaransa. Na kama kuna hitilafu yoyote katika ukuta wa Ocean Gate Titan, basi moja kwa moja kitu ambacho kitatokea ni implosion. Na kuna swali kubwa sana la kujiuliza hapa, je, kuna uwezekano mkubwa wa kupata miili ya marehemu ambao walifariki katika hii ajali? Na jibu, it is impossible, yani haiwezekani kabisa kupata miili ya wafiwa. Na sababu kubwa sasa ni mgandamizo ambao umetokea baada ya implosion. Kwa hiyo mgandamizo sasa utakuwa umesaga saga kabisa miili yao. Na vile vile tukiachana na mgandamizo huu, kuna uwezekano mkubwa kukawa kumetokea mlipuko baada ya implosion, kwa sababu sasa ndani ya Ocean Gate Titan ya submarine kulikuwa kuna gesi ya oxygen na vile vile kulikuwa kuna mvuke wa hydrocarbon. Kwa baada ya mgandamizo sasa inamaanisha kutokea mlipuko au joto kali zaidi ambalo litakuwa limeunguza miili yote, na hii process nzima itakuwa imetake place ndani ya sekunde moja juu ya 1000. Kwa hiyo inavyoonekana sasa washikaji wamekufa bila kujitambua kama wamekufa. Yani process nzima ya implosion imetokea ndani ya muda mfupi na ghafla kiasi kwamba mfumo wa fahamu pamoja na ubongo hauwezi kutambua kitu ambacho kimetokea. Na nadhani wale washikaji wa biolojia wanatambua kuwa ubongo kama ubongo au mfumo wa fahamu unachukua muda fulani hivi kufanya response ndani ya mfumo wa fahamu. Na hata sasa kama kutoka kuna mifupa ambayo itakuwa imebaki, hii mifupa haiwezi kupatikana kutokana na hali ya uasidi iliyopo chini ya bahari. Na hii ni sababu kubwa kuwa mifupa au mabaki ya miili ya watu ambao wamefariki katika meli ya Titanic haikuweza kupatikana. Na tunaona hapa katika interview ya James Cameron, James Cameron alifananisha hii ajali pamoja na ajali ya Titanic. Yaani James Cameron aliamini kuwa pesa ilikuwa ni motivation kubwa katika hii ajali kuliko usalama wa watu. Yaani kapteni wa hii meli ya Titanic aliamua kuongeza spidi kwa ajili ya kuwapeleka mabilionea nchini Marekani bila kuzingatia maonyo kuwa kuna mwamba wa barafu ambao ulikuwepo ndani ya bahari ya Atlantic. Na ubaya zaidi sasa ilikuwa ni kipindi ambacho mwezi ulikuwa hujaandama na walishindwa kuona mbele, na voila, meli ya Atlantic iligonga mwamba wa barafu. Na kwa upande mwingine sasa, CEO wa Ocean Gate, mchizi mmoja hivi ambaye pia amefariki, anaitwa Stockton Rush, alikuwa anafahamu pia hii mashine yake ya Ocean Gate Titan ilikuwa haijakidhi standard zinazohitajika, ili kwa sababu ya uroho wa pesa akaamua kuiweka hii mashine yake chini ya bahari. Yaani Waswahili wanakwambia tamaa mbele, mauti nyuma. Na kama umeipenda hii breakdown, usisahau kusubscribe, na kwa breakdown zinazofuata ndani ya Kitulizo, stay tuned.